بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. نعم، ما زلنا نستمر في قصيدة اللامية لابن وردي. بالأمس قرأنا اللامية لشيخ الإسلام ابن تيمية، واليوم بإذن الله عندنا لامية لابن وردي. Na Ibn Wardi ni mmoja katika ulama mashuhuri, hata Alimamu Subki amemweleza katika Tabaqatu Shafiia akasema, Ibn Wardi ahla minas sukari, ni mtamu kuliko sukari. Ibn Wardi ni mtamu kuliko sukari. Na hizi beti zake tutakazozisoma, kila mmoja atahakikisha na atathibitisha haya maneno yaliyosemwa na Alimamu Subki. Mlango wa kwanza, Sheikh Ibn Wardi Allah mrehemu, asili yake huyu ni mtu wa Sham, alikulia huko Sham, na mashallah alikuwa ni mzuri katika lugha, alikuwa ni mzuri katika tarikh, alikuwa ni mzuri katika adab.
Hapo nje nje nyote.
Anasema Ibn Wardi Allah amrehemu, qala rahimahullahu, anasema i'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal wa qul al-haqqa wa janib man hazal wa da'i dhikra li ayami as-siba fali ayami as-siba najmun afal inna ahna 'aishatin qadaytuha dhahabat ladhatuha walithmu hal watruk alghadata la tahfil biha tumsi fi 'izzin wa turfa' wa tujal walha 'an alati lahwin atrabat wa 'anil amradi murtajil kafal in tabadda tankasifu shamsu ad-duha wa idha ma masa yuzri bil asal zada in qisnahu bil badri sanan aw adalnahu bi ghusnin fa'tadal waftakir fi muntaha husni alladhi anta tahwahu tajid amran jalal wahjur al khamrata in kunta fatan kayfa yas'a fi jununi man aqal. Qasidatu Allamia. Anasema Shekhe Ibn Wardi Allah mrehemu, i'tazil dhikra al-aghani, jitenge na kutaja nyimbo. I'tazil, jitenge, dhikra al-aghani, na kutaja nini? Nyimbo. Ha? I'tazil dhikra al-aghani, jitenge na kutaja nyimbo. Mtu kila alipo yeye ni nyimbo, nyimbo, nyimbo na yeye. Asema hapana, jitenge na kutaja taja nyimbo. Wal ghazal, na ghazal. Ghazal ni mashairi yanayomsifu mwanamke, ndio yanaitwa ghazal, yanaitwa kama Mrukaisa anavyosema, ana mashghulun bilaila, An jamii lkauni jumla fa idha ma qila madha qul huwa sabbu lmuwalla. Anasema mimi nimeshughulishwa na mwanamke anaitwa Laila. An jamii lkauni jumla, ulimwengu wote hakuna mwanamke mzuri kama Laila. Maneno tu. Sasa maneno haya yanaitwa ghazal, yanamweleza nani? Mwanamke. Kwa Sheikh asema i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal, jiepushe na kutajataja nyimbo pamoja na ghazal, mashairi yanayomtaja mwanamke. Wa qulil haqqa, na sema ukweli. Wa qulil haqqa, nasema ukweli. Wajanib man hazal, halafu jiepushe man hazal, na mtu ambaye ana mizaha mingi. Wajanib man hazal, jiepushe na mtu ambaye yuko na mizaha mingi. Wewe sema la kweli, lakini jiepushe na mtu ambaye yuko na mizaha mingi sana. Tuko pamoja? Ndio tutasoma hivyo, ndio sijakajua ni mashairi tu unaimba. Tunasoma hapa. Wa qulil haqqa wajanib man hazal, nasema ukweli, najiepushe na yule anayefanya mizaha. Wadai dhikra li ayami siba, acha kukumbuka. Wadai dhikra, acha kukumbuka, li ayami siba, yale masiku ya utotoni. Asiba ni ule utoto ule wacheza cheza, mara ulikuwa unaiba kuku, mara nini, mara mlikuwa mnacheza mchezo wa baba na mama. Asema wadai dhikra, achana na hizo kumbukumbu, li ayami siba, za masiku ya nini, ya utotoni. Maana sasa mtu avuta fikra kipindi kile alikuwa anacheza baba na mama, kwa sasa hivi hapa. Sheikh, achana na hizo fikra. Kwa nini asema fali ayami siba? Kwa sababu yale masiku ya utoto. Fali ayami siba, tushatamka hapo, dai dhikra li ayami asiba. Sasa anaeleza fali ayami siba, kwa sababu yale masiku ya utotoni. Najmun afal. Najmun nini? Ni nyota. Najmun afal ni nyota ambayo ishazimika, ni nyota ambayo ishazimika. Yaani huyu shekhe alikuwa ni mmoja katika watu wanaojua kuandika mashairi. Asema acha kukumbuka hayo, ni mambo tayari yashapita, ni najmu hiyo, kama ni nyota ile ishafifia, hakuna jambo tena, imepotea. Ni nyota ambayo imezimika, haipo tena, imepotea. Kisha anasema, halafu tuelewe kwamba ubeti wa kwanza i'tazil dhikra al-aghani wal ghazal wa qul al-haqqa wa janib man hazal, huu ndio ubeti mzima huu, umeelewana? Ubeti wa pili wadai dhikra li ayami siba fali ayami siba najmun afal, ndio mwisho wa ubeti hapo, tunaelewana? Kisha anasema inna ahna aishatin, hakika yale maisha mazuri. Ahna manake atyab, ahna manake atyab. Inna ahna aishatin, hakika yale maisha mazuri. Qadaitaha, ushayamaliza. Baadhi ya vitabu imeandikwa qadaituha, imekosewa, qadaitaha. Hakika yale maisha mazuri qadaitaha, umeshayamaliza.
Maisha mazuri.
Ule ujana ulikokimbizana, sasa hiyo ukimbia mpaka barabarani uwezi, mafuta yamekujaa mwili mzima. Kwa hiyo shekhe asema inna ahna aisha, hakika yale maisha mazuri, qadaitaha, umeshayamaliza. Dhahabat la, tuko pamoja hapo? Inna ahna aishatin, Hakika yale maisha mazuri, qadaitaha, umeshayamaliza, umeshayamaliza. Dhahabat ladhatuha, imeshaondoka ladha yake. Dhahabat ladhatuha, imeshaondoka ladha yake. Yale maisha yako yale mazuri yale, ujana ule ushaondoka, ile ladha ishaondoka. Dhahabat ladhatuha, ishaondoka ile ladha. Unajua ladha ipo kwenye ujana, si ndivyo? Kisha akasema yale maisha mazuri ushamaliza, ile ladha yake pia ishaondoka. Walithmu hal, lakini madhambi yamebakia, madhambi yamebakia. Kama unazeeka, unazeeka na madhambi yako, kama hujafanya toba, madhambi yako pale pale. Walithmu hal, ukiambiwa halla fulanu lmakana, manake amekuwepo pale. Kwa hiyo aliposema hal, hiyo hal, kuna vitu katika lugha wanaita dharuratu shi'ri, dharuratu ash-shi'ri. Unaweza ukaona jina haliswarifiki, lakini kwenye shairi laswarifika. Pamoja. Mfano, in kana tabi'u Ahmadi mutawahiba. Umeelewana? Ahmadi haiswarifiki, lakini kwenye dharuratu shi'ri sema inaweza ikaswarifika katika shairi kulingana na vile mshairi mwenyewe anavyotaka. Hapa hal imekuwa na sukuni, hakuna kitendo ambacho ni sukuni ambacho ni fi'lu madhi. Fi'lu amri ndio ambayo inakuwa ni mabni ala sukuni. Hii ni fi'lu madhi, hii inaitwa ni dharuratu ash-shi'ri. Lengo lake ni kuchunga zile kanuni za ushairi. Kwa hiyo anasema dhahabat ladhatuha, imeshaondoka ile ladha yake, walithmu hal, na madhambi yambakia. Watrukil ghadata, achana na mwanamke. Alghada ni mwanamke. Watrukil ghadata, achana na mwanamke, achana binti. Alghada ni yani yule binti yule ambaye miaka 20, miaka mingapi? Kuna neno ningelisema lakini nina ukakasi kidogo. Haya. Asema watrukil ghadata, achana na yule binti mdogo mdogo hivi, achana naye. La tahfil biha, usijikusanye kwa sababu yake, usijikusanye kwa sababu yake, wajikomba komba muda wote, wewe ni wamfikiria tu. Achana naye sheikh. Watrukil ghadata, achana na binti wale mabinti. La tahfil biha, usijikusanye sababu ya huyo binti, kama unajikomba komba, unajisogeza sogeza. Ukifanya hivyo, kwa maana ukajiepusha na mwanamke, si kwa maana usioe. Ikifika wakati wa kuoa nenda ukaoe, lakini kama bado hujafikia wakati usijiingize ingize. Sheikh asema usifanye hivyo. Kwa nini? Asema tumsi fi izzi, kwa sababu utakuwa katika utukufu. Tumsi fi izzin, utakuwa katika nini? Katika utukufu. Tumsi, utakuwa fi izzin, katika utukufu. Waturfa, na utanyanyuliwa. Watujal, na utatukuzwa. Tumsi fi izzin, utakuwa katika utukufu. Waturfa, na utanyanyuliwa. Watujal, na utatukuzwa, kuanzia duniani mpaka akhera. Wewe mtazame mtu ambaye yuko na mademu wengi, hana heshima wala haheshimiki. Lakini mtu ambaye yuko na tabia ya kutembea na mabinti za watu, yani yeye hana mpaka, basi huyo hata heshima kwa watu pia anakosa. Kwa hiyo Sheikh asema tumsi fi izzin, utakuwa katika utukufu.
Waturfa, na utanyanyuliwa. Watujal, na utatukuzwa. Na shekhe, wazee watakuja wenyewe, utakwambia shekhe, na binti yangu pale nataka nikuozeshe. Lakini ukiwa ni mhuni, hata ukienda kuposa utakataliwa. Utaambiwa bwana wewe tafuta njia, tena pita futi 100 hapa usisogee, kwa sababu umejiingiza katika mambo hayo bila kufuata sheria. Walha an alati lahwin atrabat. Walha, kisha puuza. Walha, puuza. An alati lahwi, zile ala za nini? Za upuuzi, za michezo, sijui madufu, sijui mangoma, sijui manini. Walha an alati lahwi, puuza zile ala za upuuzi. Walha, na puuza, an alati, zile ala, lahwi za upuuzi. Wewe andika neno ala, mafumu baadaye. Ala maana yake kama vile magita ndio inaitwa ala, madufu yanaitwa ala. Umeelewana? Ngoma zile ala za upuuzi. Atrabat, ambazo zinamfurahisha mtu. Hata kama umepanda kwenye basi unasafiri unakwenda pahala, hata kama usikilizi muziki, lakini utatikisa kidole tu. Kidole utakuwa unatikisa tikisa yani. Yaani unatoka Tanga unakwenda Dar es Salaam, gari inapigwa muziki, usitikise mguu. Si kwa maana kwa kusudi, kuna muda utajisahau tu. Nasallallahu salam. Kwa hiyo Sheikh asema walhapuza an alati lahwi, zile ala za nini? Za upuuzi. Atrabati, ambazo zinafurahisha. Zinafurahisha, yani ukisikia yani Waswahili wanasema mwagilia moyo. Asema kumwagilia moyo. Na mtu mmoja anasema hii, umepata pesa kidogo tu uenda kununua mabati yakikukata. Asema usihangaike, nenda baa ukanywe pombe, mwagilia moyo, sio pesa kidogo mabati. Kwa Sheikh asema puuza hizi ala za upuuzi ambazo zinafurahisha. Hilo jambo la kwanza. Umeelewana? Hili ni jambo la ngapi? La tano. Jambo la kwanza ni kuacha kujitenge na kukumbuka kutajataja miziki, kukumbuka kumbukumbu za utotoni. Jambo la nne ambalo atakiwa kuliacha ni kuacha kujikombakomba kwa nani? Kwa mabinti. Unajua kuna watu mtu akimwona mwanamke basi ajibadilisha. Kabisa. Yaani hata kama ni mwendo anaubadilisha hivi kabisa, hata kama ni mazungumzo anabadilisha, anajiandaa kabisa kwa sababu tu kamwona mwanamke. Sasa usifanye hivyo. Lakini jambo la tano, Sheikh akasema walha an alati lahwi, kujitenga na ala za upuuzi. Hilo ni jambo la nne. Kisha lingine akasema wa anil amradi murtajil kafali, kisha ujitenge vile vile wa anil amradi, na yule ambaye ni amrad. Amrad Kiswahili wanasema mchanga ndevu. Mchanga ndevu. Andika mchanga ndevu.
Na kisha ujitenge na mchanga ndevu.
Sio wasoma Kiarabu na Kiswahili pia wasoma.
Changa huyo tena wala changa.
Ni Kiswahili mbona hapa ni maarufu tu, labda kama nyinyi mabedui. Ni Kiswahili hiki ni maarufu. Mchanga ndevu ni kijana asiyekuwa na ndevu, ndio anaitwa amrad kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili anaitwa mchanga ndevu. Umeelewana? Kijana asiye na ndevu anaitwa amrad Kiarabu, lakini Kiswahili anaitwa mchanga ndevu. Anaitwa mchanga ndevu. Si huna ndevu? Sasa
Machanga.
Mbona hili kama ni majazi, si tafsiri?
si majazi hapa, amrad wako wengi hapa. Umeelewana? Sasa shekhe hapa kuna kadhia ndefu hapa anaitaja. Anasema jambo la kwanza, puuza ala za mziki, wa anil amradi, lakini pia mpuuze nani? Amradi, mchanga ndevu huyo. Murtajil kafal, mwenye kujibinua binua wakati atembea.
Baada ya
Yani huyu manake wanasema, wajua kuna neno hata khanifi. Khanifi manake ni mwanaume ambaye anafanya nini, anaiga mfano kutembea au anavaa mavazi ya wanawake, ndio huitwa khanifi. Si lazima awe anafanyiwa. Si tumeelewana? Yaani kitendo cha yeye kwamba anamuiga, anaiga watoto wa kike, kitendo cha kwamba anavaa sketi akitembea anajibinua, hii huyu yani anaitwa nani? Khanifi. So amradi Sheikh anaitwa khanifi.
Murtaji.
Kwa hiyo Sheikh asema jambo lingine ambalo watakiwa kujiepusha nalo, wa anil amradi, ni huyu kijana asiyekuwa na ndevu, murtaji, ambaye ana murtaji, ile irtijaji ni ile wanasema iftirab, yani kujipiga piga. Alkafali ni kiuno. Kwa hiyo murtaji alkafal, anayejibinua katika kiuno chake, akitembea ni anajitanua. Kwa hiyo tutasema mzigo fauka. Sasa huyu kijana ambaye anafanya hivyo, jitenge naye, jiepushe naye. Si inaeleweka? Naam.
Maqadi fauka.
Hata Sufyanu Thauri, mmoja katika matabi'i, siku moja aliingia chooni. Ile ameingia chooni, akaja Amrad akamfukuza, akamwambia ondoka hapa, usije ukanifitini mimi. Na salafu sole walikuwa wanakataza kusuhubiana na Amrad, kusuhubiana kijana ambaye hana ndevu, usisuhubiane naye. Baadhi ya salafu walikuwa wanakataza hivyo. Watembee wenyewe ambao hawana ndevu, lakini aliye na ndevu atafute. Unaona? Haya ni masala yako, ni masala yako.
Tembea na wenzio.
No? Unakataa?
Yaani kama mtu yani maisha yake yote ndo atoki ndevu, alafu akikuwa amrad.
Taarifu ya amrad ni yule asiyeota ndevu aitwa amrad.
Hata mzee, maana
Sasa wewe zingatia neno amrad maana yake ni nini, kisha kila kitakachokuja kiingize pale. Kama kinaingia basi ni amrad.
hivyo.
Ndio maana taarifu, yani taarifu maana yake ni kukiarifisha kitu. Tumeelewana? Mfano nikisema
Hujamaa kapata cha kuongea.
basi tuache huo mfano, lakini uelewe kwamba amrad ni ule ambaye hana nini? Hana ndevu. Kwa pamoja? Naam.
Sasa shekhe asema kwamba jiepushe na nani? Na amrad ambaye ni murtajil kafal, anapotembea. Sitaki tu mazungumzo. Intabadda tankasifu shamsu duha. Anaeleza shekhe hapa, anaeleza kwamba huyo amradi mwenyewe yukoje. Anasema ni yule ambaye intabadda, akijidhihirisha kwa ule uzuri wake aliokuwa nao, tankasifu, basi unaondoka shamsu duha, ule mwanga wa jua. Intabadda, akidhihiri, yani akitoka mbele za watu hivi, yule amradi intabadda, akidhihiri mbele za watu, tankasifu, basi huondoka. Ukisikia kusufu shamsi na kusufu alqamar, manake ni kuondoka ule mwezi wa jua na mwezi na kuondoka nini? Mwanga wa jua na mwanga wa mwezi. Tankasifu, huondoka shamsu, manake huondoka ule mwanga wa jua la dhuha. Tankasifu, huondoka shamsu, ule mwanga wa jua adhuha. Tena jua lenyewe ni lile jua la wakati gani? Ambalo ni kali. Yani kwa maana haya ni masala kibalagha, katika masala istiara au tashbihu tamthili, kuwa yule amradi akitoka, anamweleza huyo amradi ambaye hutakiwi kusuhubiana naye. Sifa ya kwanza amesema ni murtajil kafan, tumeelewana? Lakini sifa ya pili ni yule ambaye anapojitokeza kwa ule uzuri wake, basi watu hata hawashughuliki na jua, wanashughulika na nani? Na yule. Kwa hiyo kama vile amefunika mwanga wa nini? Wa jua. Hii katika balagha wanaita tashbihu tamthili. Tashbihu tamthili, yani kufananisha sura ya kitu na sura ya kitu. Kwa hiyo Sheikh asema intabadda, anapodhihiri, tankasifu shamsu duha, huondoka ule mwanga wa jua la wakati gani? Wakati wa duha. Wa idha mamasa, na pale anapotembea sasa. Wa idha mamasa, hiyo ma hapo ni ma zaida, ni ma, na moja ya alama ya kuijua ma zaida ni pale inapokuja baada ya idha. Umeelewana? Na ma zaida moja ya maana zake inakuja kutilia taukidi, kutilia mkazo.
Kwa hiyo sasa tuiandike. Hiyo sasa tuiandike. Na pale anapotembea sasa umesema hivi.
Ipi? Bado sijafasiri. Ameweza wa idha mamasa, na pindi anapotembea. Muona hiyo ma hapa tujifasiri, kwa sababu hata ukiondosha, yani zaida ni ile ambayo hata ukiondosha maana iko vile vile. Wa idha, unaweza kusema wa idha masa yuzri bil asal. Wa idha mamasa, na pale anapotembea, yuzri bil asal, basi mtu hajali, yuzri, mtu hajali, bil asal, maumivu ya mshale. Yuzri, mtu hajali, bil asal, maumivu ya nini? Ya mshale. Wa idha mamasa, na pindi anapotembea huyo amrad, yuzri bil asal, anafanya nini? Hajali mtu bil asal, kwa maumivu ya nini? Ya mshale.
Mtu ameza iwe gani vipi?
Yani yule amradi anapotoka akawa anajibinua binua wakati anatembea, hata mtu aliyekuwa amedungwa na nini? Na mshale, basi haelewi.
Yeye macho yake yote kamwangalia yule amrad. Amrad ni mwanaume tumesema. Haya masala jamani ni masala yako, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema pia mkiwa na mahanithi katika majumba yenu mwatoe. Umeelewana? Wasikae katika majumba, kwa sababu amrad kuna wanaume wengine, yani nakulu alhaqa, na haya pia wanaochuoni wameeleza kwamba kuna wanaume ni wazuri zaidi ya watoto wa kike, hakikatan ma naqulu.
Nakubali.
Tumeelewana? Kwa hiyo sasa hali kama hizi, na imeelezwa katika moja ya zama za Umar kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ni mzuri sana mpaka alikuwa anafitini kila mtu, hasa wanawake. Umar ikabidi amnyoe kipara. Alipomnyoa kipara yule jamaa ndio akazidi kuwa mzuri.
Allahu akbar.
Wanawake wamemuona na kipara wakasema, ah, mashallah, amezidi kuwa mzuri. Omar akasema, wewe unahama hapa nakwenda huko. Akampeleka katika mji wa Busra huko mbali kabisa huko, akamwambia, sikubali mimi Allah nikusanyie uovu wakati mimi niko hai. Kwa hiyo akajitahidi kadiri ya vile alivyoweza.
Wapo
Mfano Yusuf alayhi salam, falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Kwanza walipomuona tu Yusuf wakasema, hakuna mtu kama huyu. Wakasema, wallahi huyu sio mtu, huyu ni malaika. Ma hadha bashara, huyu sio mtu. In hadha illa malak, huyu nani? Ni malaika. Si hivyo tu, wakajikata mpaka mikono wakajikata kwa sababu uzuri wa nani? Halafu yule mwanamke alimtaka Yusuf akamwambia, hadha alladhi lumtumnani fihi, huyu ndio yule ambaye mlikuwa mnanilaumu, mnasema mke wa mfalme anataka kuzini na kijakazi wake, mlikuwa hamjamuona. Mimi nimekaa naye muda wote huu sijajikata, nyinyi mmemuona leo tu hapa. Basi kila mwanamke ajikata hivi kwa kumtazama nani, hasikii maumivu kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao nani? Yusuf.
Jua limezima
Kwa hiyo shekhe asema amradi kama huyu ambaye anapotembea yuzri bil asal, hata mtu aliyekuwa katika aliyedungwa na nini na mshale anadharau yale maumivu kwa ule mtazamo au kwa kile anachokiona katika macho yake. Amradi huyu jiepushe naye. Kisha anasema zada, na amradi mwenyewe ni yule aliyezidi. Zada, angalia neno mwisho kule, sanan. Sanan ni mwanga, manake zada sanan, amezidi nini? Mwanga. Kisha inqisnahu bilbadri, kama tutampima na mwezi,
na mwezi
na mwezi,
kwa amezidi mwanga kama tutampima na mwezi.
na mwezi. Zada, nenda mwisho, zada sanan, amezidi mwanga, yani ni mzuri kweli kweli. Inqisnahu bilbadri, hata kama tukimpima na nini? Na mwezi. Si kwa maana kweli anang'aa kama vile mwezi. Hii yani shekhe hapa anakusudia kwamba amewashughulisha watu kweli kweli. Basi vijana kama hawa shekhe, usiamiliane nao, usifuatane nao. Zada, amezidi. Inqisnahu, ikiwa tutampima, bilbadri, kwa nini? Kwa mwezi. Sanan, mwanga. Yani zada sanan, nimewapa njia rahisi ya kufasiri. Zada sanan, amezidi nini? Mwanga.
Yani amezidi kwa ule mwanga wake aliokuwa nao. Inqisnahu bilbadri, kama tutampima na nini? Na mwezi wa Badri. Yani vile alivyo. Kwani ningesema jamaa yule, yule ni simba yule, ni kweli ni simba? Hapana. Kwa hiyo shekhe anasema huyu kama tutaamua kumpima na mwezi, basi huyu amezidi mwanga wake, maanake huyu amewashughulisha sana watu. Haya ni masala ya balagha katika majazi na nini, ni masala yako, ni masala yako. Kwa hiyo kama balagha umepita pita, basi hapa hakuna jambo geni hapa. Umeelewana shekhe? Sawa shekhe. Au adalnahu bighusnin, au tukijaribu kumpima bighusnin, na ghusni ni tawi ambao limenyoka vizuri kabisa. Au adalnahu, au kama tukimpima bighusnin, kwa nini? Kwa tawi. Fa'tadal, basi yeye atakuwa amenyoka vizuri kabisa. Yaani ukimpima na mtu ulionyoka, basi yeye amenyoka vizuri kabisa. Kwa hiyo hata akipita hapo watu wanaangalia, yule ni mwanamke mwanaume, basi amradi huyu jitenge naye. Tumeelewana? Amradi huyu jitenge naye. Na si amradi huyu tu aliyetajwa hapa kwenye fiqhi. Kijana ambaye hana ndevu si jambo zuri kuamiliana na mtu mwenye ndevu. Haya ninayarudia, maelezo yapo kwenye vitabu. Umeelewana? Kwa sababu sio lika lake, atafute watoto wenzie ahangaike nao. Afwan. Naam Sheikh. Sheikh Abdullah ameniangalia kweli kweli. Naam. Asema au adalnahu, au tukampima bighusnin, kwa nini? Kwa tawi, yani mti. Ghusni yule mti ulionyoka vizuri kabisa. Fa'tadal, basi yeye anakuwa amenyoka. Yani ukimtazama hivi hana kasoro, ni mtoto wa kiume, hana hata kovu hana. Basi huyo shekhe anasema huyo mpuuze.
Anamkosesha hata riziki.
Naam. Kisha shekhe anasema kwa kumalizia kumweleza huyu, anasema waftakir, kisha fikiria, fi muntaha, katika ukomo. Waftakir, kisha fikiria, fi muntaha, katika ukomo, husni alladhi, wa uzuri wa yule ambaye anta tahuwahu, wewe unampenda. Fikiria fi muntaha, fikiria mwishoni. Fikiria fi muntaha, katika nini? Ukomo. Muntaha ni kikomo. Fi sidratil muntaha, muntaha ni kikomo. Inda sidrati almuntaha. Waftakir fi muntaha, nafikiria katika ukomo, husni wa uzuri, alladhi, wa yule ambaye anta tahuwahu, wewe unampenda. Yule unampenda yule, hebu fikiria mwisho wake. Huyu amradi huyu, kama mtu anampenda amrad, tumeelewana? Kama mtu anampenda nani? Amrad. Ndio Sheikh asema fikiria ukomo wa huyu unayempenda, tajid amran jalal, utakuta ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tajid amran jalal, utakuta ni jambo jalal kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani manake asiyekuwa amrad akamtamani amrad, yani mtu mwenye ndevu akamtamani asiyekuwa na ndevu. Tumeona, ndio maelezo Sheikh anayoyatoa hapa. Sasa Sheikh asema hebu fikiria ukomo wa jambo hilo mbele ya Allah, dhambi yake ni ipi? Si tumeelewana?
Naam, yule unampenda hivi tumalizie.
Kwa sababu haya masala yanayotokea sasa hivi mara nyingi wanafanyiwa watoto wadogo, si ndivyo? Vijana wasiokuwa na nini na ndevu. Ndio Shekhe asema Waftakir, fikiria, fi muntaha, katika ukomo, husni alladhi, wa uzuri wa yule ambaye anta tahuwahu, wewe unampenda. Tajid amran jalal, utakuta ni jambo kubwa mbele ya Allah. Yani mwishoni unaona kabisa hili ni jambo kubwa mbele ya nani? Ya Allah. Yani wewe ni kijana alafu unampenda amrat. Hapana shekhe, ni jambo zito sana mbele ya Allah. Wanawake wameumbwa kwa ajili yetu, sio amrat. Umeelewana? Sio nani? Sio amrat. Asalullah tabaraka wa taala an yaftaha lana futuha al-arifin. Natawaqafu huna wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.